Somo langu la leo, andika moyo wa ibada. Na ningetamani sana uelewe nini maana ya moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni hali ya msukumo wa ndani wa kumpenda Mungu pasipo sababu za nje. Ni hali ya kupenda kutembea kwenye ratiba za Mungu, ule msukumo wa ndani wa kutembea kwenye ratiba za Mungu pasipo kusukumwa na kitu kingine cha nje. Moyo wa ibada ni kitu kinachoumbika ndani kutokana na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Moyo wa ibada ni hali ya msukumo wa ndani na utayari wa kufanya jambo lolote kwa ajili ya Mungu. Ule utayari, msukumo wa ndani na utayari wa kufanya jambo lolote kwa ajili ya Mungu. Ni nini kinatokea mtu anapokuwa na moyo wa ibada? Namba moja, mtu anapokuwa na moyo wa ibada, ama mimi ninapokuwa na moyo wa ibada, ninapata nafasi katika ulimwengu wa roho. Au kwa lugha nyingine, moyo wa ibada humpa mtu nafasi katika ulimwengu wa roho. Ni nini kinatokea? Lakini namba mbili, moyo wa ibada humpa mtu mvuto katika ulimwengu wa roho. Nataka kabla sijaenda kuongea zaidi, nataka uandike chini ni nini kinatokea mtu anapokosa moyo wa ibada. Namba moja, anapoteza nafasi katika ulimwengu wa roho. Mtu anapopoteza moyo wa ibada, anaipoteza na nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Lakini namba mbili, mtu anapopoteza moyo wa ibada, anapoteza mvuto katika ulimwengu wa roho. NB, very important. Umeshaandika NB pale? Andika, moyo wa ibada hautengenezwi, bali ni kitu kinachozaliwa ndani. Alafu chini yake andika hivi, moyo wa ibada hauigizwi, bali ni kitu halisi. Sawa sawa, eh? Alafu chini yake andika, Mungu hutafuta moyo wa ibada. Utaandika hapo Mungu hutafuta moyo wa ibada. Andika kitabu cha Yohane sura ya 4. Tunakutana na stori ya mama Msamaria na Yesu. Hapo ndipo tunajua Mungu hutafuta moyo wa ibada. Ukisoma hii stori ya mama Msamaria, utakutana na yule mama anagundua kwamba Yesu ni Masihi. Alafu anasema, ni mahali gani patupasapo kuabudia? Je, ni kwenye ile milima ama ni kwenye sinagogi? Sawa sawa, eh? Hilo ndio swali la kwanza ambalo mama Msamaria anamuuliza Yesu. Mahali gani patupasapo kuabudia? Anaongelea kwa habari ya physical position. Physical position kwa Kiswahili tunasemaje? Mahali panapoonekana, physical position, kwamba ni wapi patupasapo kuabudia. Huyu mama inaonekana hili swali lilikuwa linamtesa muda wote, kwamba sasa sisi wa Samaria tunaabudu kule milimani, lakini nyinyi Wayahudi mnasema mahali pa kuabudia ni kwenye lile sinagogi la Suleiman. Sasa hebu niambie, nimejua kwamba we ni Masihi, ni wapi patupasapo sisi kuabudia ambapo ni mahali sahihi? Yesu anamjibu kwenye ule mstari, tuanzie kwa wa 20 au mstari wa 19, ile sura ya 4 katika kile kitabu cha Yohana. Sasa maandiko yanasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, umesadiki. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Halafu anaendelea kusema mstari ule wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Wale watakao mwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukianza kufuatilia ile maana ya moyo wa ibada, anasema ni kitu ambacho kinazalishwa ndani ya mtu na Roho Mtakatifu mwenyewe, halafu kinaachilia msukumo wa ndani ambao ule msukumo hauna mahusiano na kinachoendelea nje. Yaani unasukumwa ndani kumpenda Mungu si kwa sababu ya hali unayoipitia. Unasukumwa ndani yako kukaa kwenye ratiba za Roho Mtakatifu si kwa sababu kuna mambo yanakusukuma, bali kwa sababu ya moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya maisha ya mwamini hapa tulipo hapa, nataka nikupe siri moja kubwa sana ambayo uielewe leo. Maandiko yanasema hivi kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 13 mstari wa 14. Paulo anawaaga pale, anasemaje kwa sauti kama imefika? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu nani? Na upendo wa nani? Na ushirika wa Roho Mtakatifu. Ndio point ile ya mwisho ya kwamba Mungu anatafuta connection, anatafuta ushirika. Ushirika wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu hauwezi ukatokea kabla ya moyo wa ibada kuumbika. Sawa sawa, eh? Yaani kuna ushirika mkubwa kati wa mtu kujiita kwamba ana moyo wa ibada na Roho Mtakatifu ndani yake. Kwamba ushirika wa Roho Mtakatifu ukisha kuwepo ndipo penye moyo wa ibada. Umenielewa vizuri hapo? Umenielewa vizuri? Yaani huwezi tukasema hapa watu wana moyo wa ibada kama hawana ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndo anayeachilia moyo wa ibada ndani ya mtu. Ushirika na Roho Mtakatifu ndio kitu kinachotafutwa na Mungu. Na ndio maana anasema saa inakuja waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini na kweli. Ndio kitu ambacho Roho anaachilia ndani ya mtu. Akishakiachilia, huyo mtu akitembea hivi ni mtu mwenye moyo wa ibada. Anapata msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu kukaa kwenye ratiba ya Mungu. Anapata msukumo wa Roho Mtakatifu kuomba, kusifu, kuabudu. Mtu mwenye moyo wa ibada, ukigusa ratiba ya Mungu umekosana naye. Ukishaona mtu mnaenda hivi, unajua kuna watu ni wepesi kugeuka, eh? Ameshika Biblia yake namna hii, anaenda kanisani. Katikati anakutana na rafiki yake, unaenda wapi? Naenda kanisani. Wewe nisindikize kali yako. Ah, okay. Basi sawa, una nauli yangu lakini, ha? Twende. Anageuka, anaanza kwenda wapi? Huyu mtu hana moyo wa ibada. Moyo wa ibada ukikaa ndani ya mtu hugusi ratiba yake na Mungu. Huwezi gusa. Huwezi gusa. Kinachofanya watu waje kanisani leo, kesho asije, anakuja kesho kutwa, anavuka mara mbili, anakuja, hana ratiba, ni kutokuwa na moyo wa ibada. Tangu nimemfanyia Mungu huduma, nimekuwa mtumishi wa Mungu, sijawahi ona mtu aliyeshikilia ratiba ya Mungu akaachwa. Sijawahi ona. Kuna mtu mmoja alienda akaambiwa unatakiwa uajiriwe. Nilishamfundisha mtoto wangu, nikamwambia sikiliza, Cha kwanza, ajira iwayo yoyote, kama ni ajira imetoka kwa Mungu, mpe ratiba ya ibada. Angalau hata kama kuna ibada nyingi katikati ya wiki, chagua ibada hii moja ya katikati ya wiki, alafu chagua na ibada kuu ya Jumapili. Ukiona hizo ibada mbili zimekosekana, achana na hiyo kazi, haijatoka kwa Mungu. Kwa sababu kipindi unapokea mshahara huku mambo mengine yanakuharibikia. Lazima mambo yawe yanafanya nini? Yana balance. Akaenda akaambiwa kwamba mshahara huu hapa, kazi hapa. Mara ngapi? Akasema 7 days. Akaambia hiyo sio kazi yangu. Aliiacha na mshahara wake akaiacha. Haikuchukua wiki akapata kazi bora, ambayo hiyo kazi muda mwingi anafanya akiwa wapi? Nyumbani. Ni ngumu kumcontrol mtu mwenye moyo wa ibada. Yule ambaye anaambia baba, mume wangu amenikataza nisije kanisani, kwa hiyo ndio hivyo sasa nitafanyaje? Hana moyo wa ibada huyo. Hana moyo wa ibada. Mume akija akisema ratiba ya kanisa, anaambia sikiliza, naomba unichague. Ni either mimi unichague na ibada, ama tuachane na ibada uniachie. Nakwambia ukweli, usije ukasema nawafundisha watu jeuri. Mwingine anaweza kusema mchungaji huyu anafundisha watoto wake wana jeuri. Sikiliza, sio kweli, simfundishi mtu mwenye jeuri. Mimi sitaki kupindisha pindisha hapo. Sitaki wewe na vinyago kwenye nyumba yako kama kichuguu fulani kanaabudiwa hapo. Hamna, lazima kuna vitu mkubaliane. Ni ukweli, inabidi umheshimu mume wako, lakini kwa kuna mipaka ya heshima. Heshima isizidi mpaka akakuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Ni lazima mkae mkubaliane, mseme ninakupenda, yeye nakupenda, lakini yupo unayempenda kuliko wewe. Aelewe ya kwamba yupo unayempenda kuliko. Usimdanganye, mwambie ni mimi, hata mimi najua kuna huyo mtu unampenda kuliko mimi ambaye ni Mungu. Haina shida na amani. Usimuonee wivu na Mungu. Sasa kuna watu wana wivu umepitiliza hadi mtu akaambia nampenda Mungu kuliko wewe, anasema sawa basi sawa. Tayari mdomo umeanza kufika huku. Sikiliza, ukweli ni kwamba wa kwanza anabaki kuwa Mungu. Nafasi yake haifanyi nini? Haichukuliwi. Alafu wa pili ndio mme wako ama mke wako. Sawa sawa. Hata mimi nakataa kiniambia kwamba mimi ndio wa kwanza, Mungu akae pembeni, anambia mimi huko sipo. Mimi ninachojijua kwa mke wangu, mimi ni wa kwanza ni nani? Wa pili ni. Ukiniambia kwa wadunia, wadunia ndio navimba na mimi. Namba moja. Kwa mambo ya nani? Ukiambia wanadamu, kwa wanadamu mimi ni namba ngapi? Ama kwake namba ngapi? Ukimchanganya tu na Mungu hapa, nishakuwa namba 2. Ndio nafasi yangu inayonifaa namba. Kwa chochote nitakachotaka kumgombanisha na Mungu wake, akikatae mchana peupe. Kama na ratiba za Mungu alafu nikamwambia chukua ratiba zangu achana na za Mungu, mchana peupe. Aniambie mume wangu nakupenda, lakini kwa hapo no. Sasa moyo wa ibada uko tayari, mnakumbuka niliposema upo tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada ukiumbika ndani ya maisha ya mtu, ratiba zake na Mungu hamna anayepangua. Yuko tayari kufanya lolote. Wazungu mnasemaga una declare nini? Interest, eh? Ndio maana yake mna declare nini? Una declare interest. Ku declare interest ni kufanya nini? Unatangaza? Unatangaza nia. Kuna wanasiasa hapo ukishasema umewavuruga. Kwani wanatangaza nia mwaka huu? Si tayari uchaguzi ulipita. Yeye anajua ni kutangaza nia ni uchaguzi tu. Lazima anatangaza nia ya kwamba no, mimi cha kwanza ni Mungu. Moyo wa ibada ni hali ya msukumo wa ndani. Sasa nataka niende nikuambie kitu kikubwa sana kabla sijamalizia. Nataka uandike kinachoua moyo wa ibada ni nini? Kinachoua moyo wa ibada ni nini? Nini kinaua moyo wa ibada? Ni nini kinachoua moyo wa ibada ndani ya mtu? Andika namba 1, Miunganiko ya ibada nyingine, ibada za kifamilia, ibada za ukoo na ibada za kikanda. Sasa mimi sijui Kiingereza. Wewe andika kikanda afu nitakuelezea. Andika hivyo hivyo, ibada za kikanda, au kwa Kiingereza wanaita regional, kanda ya kaskazini. Umeelewa sasa? Kikanda yani southern part, eastern part, huko nyanda za juu kusini, kaskazini, si wapi, kuna ibada za kikanda. Sawa sawa, eh? Ninapoongelea ibada za mizimu, ibada za kikanda ni ibada za mizimu. Kuna mizimu ya kikanda inashikilia ile kanda fulani, inadai ibada. Inadai nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wa ibada lazima ukutane na madhabahu, na hivyo hivyo madhabahu inadai ibada. Sawa sawa, hii madhabahu unapoiona hapa inadai nini? Ibada. Na ndio maana tunakusanyika, kwa sababu madhabahu inadai ibada. Watu wakusanyike wamwabudu Mungu. Ndani ya ibada kuna nini? Kuna nyimbo tutajiimba hapa, neema bure na neema sama. Sio kwamba tunajifurahisha, ni requirement ya nini? Ya madhabahu inadai nini? Ibada. Uwepo wa Bwana umefurika mahali hapa. Kwa sababu gani? Malaika wapo, nguvu za Mungu zimeshuka, zinadai ibada ndani ya mioyo ya watu. Na ndio maana tunaimba hapa, neema bure na neema. Kwa wale wakati watu wanaimba wenyewe wanazunguka huko, wana observe huko, kuna watu ibada zinaendelea na wenyewe kama watoto wanaenda hivi, wanarudi huku, nilikuwa na observe huko chini, nikawa na connect na neno la leo, na Yesu yao niwaanzie kuhubiria hapa hapa moyo wa ibada, wenzao wanaabudu huko juu. Kwa sababu gani? Moyo wa ibada unaambatana na ratiba za madhabahu. Moyo wa ibada ukiwa ndani ya mtu unatamani kuendana na ratiba za madhabahu. Ushaonaga wale watu wakichelewa, unakuta anahangaika, anatembea haraka huko, wanasalimiana, kama unamkutana na viatu vimekaa, anatamani kuendana na ratiba ya madhabahu. Anaona nimechelewa. Ukimsalimia, baba, huyo unakuta huyo ni mtu ambaye moyo wa ibada unatamani kuendana na nini? Ratiba ya madhabahu. Madhabahu ibada inaanza saa ngapi? Saa 10. Baada ya hapo kuna ratiba zinaendelea mpaka mchungaji anakuja, ni moja ya ibada. Hata tulipo hapa saizi ni sehemu ya nini? Ya ratiba za ibada yetu, ambayo ni requirement ya nini? Ya madhabahu. Moyo wa ibada ukienda kinyume na ratiba za madhabahu, huo moyo hauna utulivu ndani. Kuna watu wengine wanafuatiliwa na madhabahu ambazo hata wao wenyewe hawazijui. Na ndio maana nikasema zipo madhabahu za kifamilia, unakuta wewe hauhusiki, lakini members wa familia yenu kuna mahali wanaabudu na wanaliitia jina lako kwenye zile madhabahu za miungu migeni, wanakuunganisha na wewe. Ile miungu inaanza kukuvizia, kuharibu ile ibada ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakuta kuna madhabahu za kifamilia, madhabahu za ukoo. Amen. Madhabahu za ukoo, madhabahu za kanda. Kuna mapepo ya kikanda, kuna mizimu ya kikanda. Unakuta hii mizimu inatokea huko kwa Wachaga, kwa Wanyamwezi, kwa Wahehe, kwa wanani. Ile mizimu yenyewe unakutaga ni mizimu ama mapepo yanayomfuata mtu. Kama kwetu kule kwa jirani, si kwetu kule Njombe kule Wabena kule tu washamba tuko kule. Hapa unakuta Iringa hapa kuna watu na wenyewe wana mapepo ya kanda. Mapepo ya nini? Ya kanda. Ndio maana ukijisikia mtu amejinyonga unaanza kujiuliza wewe ni wapi? Si mapepo ya kanda hayo? Au wale wa Iringa wale, najua hivi mbwa mbwa vinavyopita hivi basi vinaharibu roho ndani. Lakini mtu mwingine akiona mbwa anasema huyo mlinzi.
Wengine tukiona mbwa tunasema hicho ni nini? Sasa vinatofautiana. Sawa sawa, eh? Interest za kanda, kama vile kwanza interest za kanda. Kuna wale watu wa kule wapi kwa haya kule, wakiona senene roho inafanya nini? Tunaona hapa hata hapa wameshaanza udenda unaotoka. Nasema wakiona senene Jovina anauliza wako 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 wako. Ni interest za kikanda, si ndivyo? Kama zilivyo interest za kikanda, kuna maroho yanawavamia watu kutokana na kanda zao zilizotoka huko. Unakuta kuna watu wengine wana matambiko sana, ni mapepo yanawafuatilia kikanda. Ni mtu wa kanda ile, kuna mapepo yapo tu hewani yanakufuatilia we, mradi ni wa kanda fulani, yanakuingia na kuvaa, yanaanza kukudrive kutokana na ile kanda yako ya kule. Alafu unajikuta mbona mambo hayaendi, unakuta unapenda sana vitu fulani ambavyo ni mapepo ya kanda ile. Na tunajuana, si ndivyo? Tunajuana watu wa Moshi tunatamani nini? Lakini pia kutokea biashara hapa atakayefanya vizuri nani? Kwa sababu tayari anajua. Mtu mwingine, kuna watu wengine wenyewe ni maofisini zaidi, wengine wanafanya biashara zaidi. Na ndio maana kuna mtu mwingine akija kuhitaji mtaji unasema huyu atatoboza. Mwingine anajua huyu akaajiriwe. Maana akipewa tu mtaji anasema asante mtaji, anaenda moja kwa moja unakuta yuko uko napita Kariakoo mara moja sasa hivi natoboza. Ukishaona umeshika mtaji unaunganisha Kariakoo, basi wewe sio mfanya biashara. Kwa sababu gani? Unakuta kuna interest za kikanda. Kama zilivyo interest za kikanda, kuna mapepo pia ya nini? Ya kikanda, na yenyewe yanatuvamia, yanadai ibada. Yakivamia kudai ibada, yana disturb ama yanaharibu ule moyo wa ibada ndani ya mtu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakimbizana na issue ya moyo wa ibada, ujue kuna watu wanatufuatilia na kuna vitu vinatufuatilia, ikiwemo mapepo ya familia, mapepo ya ukoo na mapepo ya nini? Ya kikanda, ambayo ni ya kikabila. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Unajiuliza, mtu amezaliwa huku, let's say ni Mkuria, labda Wakuria wana tabia fulani, kazaliwa huku na wazazi wake walikuwa wako huku, hawajakulia kule, lakini ukimchungulia kwa mbali unaona kama kuna ka spirit fulani hivi kanafanya nini? Unakuta kama wale Wakuria kule wanajiamini amini, wala zambura njoo mbura. Njoo, anakuja na panga hivi, mtu akimbii. Ambia njoo nalo. Na wakati kule Njombe kwetu mtu akija na panga tu, hata kama anaenda nalo shambani, unaingia kwanza ujifiche, apite ndio na wewe ufanye nini? Lakini kuna makabila mengine anaambia njoo na panga. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya garden pale, akananipa story wakati anatengeneza garden, akasema si kwetu kule Wakuria kule hivi vikesi vya huku mtu anapiga makofi tu kidogo anaenda polisi, mtu anapigwa kwenzi anaenda polisi. Sio kule kwetu watu wanachinjana, polisi anauliza vipi, amekufa yuko hai? Na stories zinafanya nini? Zinaendelea. Sio kesi hiyo, yani kule kuchapana mapanga sio, lakini huku kofi tu ana arabi mkononi. Kofi. Lakini kule kofi ni kitu cha kawaida tu. Kofi ni kama vile umejikwaa, huwezi ukaishtaki ardhi. Sasa haya mambo unavyoyaona, unakuta katoto kadogo kanaanza kufuatiliwa na ile kitu, halafu inachukua moyo wake. Ikishachukua moyo wake inaanza kuleta shida, kwa sababu ya yale mapepo ya kikanda yanaharibu moyo wa ibada. Vitu unafuatiliwa na familia vinaharibu moyo wa ibada. Unakuta moyo unavutwa huku, unapoteza mwelekeo huku. Sasa kuna mtu mwingine akitoka hapa anauliza hivi, Jumatano ni lini tena jamani? Jumatano mbali, Jumatano mbali. Na wakati mwingine anatoka hapa anasema, hey, Jumatano sio kama nitakuja tena hapa. Fikiria tena hapa kama nitakuja. Ni nini hicho? Ni moyo wa ibada, moyo wa kumpenda Mungu.
Unadhani wewe unachelewa kwenye ibada, ujue moyo wa ibada hujaumbika. Ukiona unapishana na ratiba za madhabahu, ujue moyo wa ibada hujaumbika. Ukiona ndani hauna msukumo na Mungu, ujue moyo wa ibada hujafanya nini? Haujaumbika. Moyo wa ibada utakupeleka kwenye ratiba za Mungu. Utajikuta unapenda kuomba. Ukishaona kesi nakuja nasema, yani baba mimi sijui kwa nini siku hizi yani ibada hata kufungua ibada zaanza siku na Bwana nahangaika kweli kweli, ujue moyo wa ibada umefanya nini? Lakini kuna wengine ukichelewa tu kutuma ile ibada, labda kupata na changamoto, labda imefika saa 1 ibada haijatumwa. Mtu anasema, baba una shida gani leo? Mbona kama unaona ibada kama haipo hivi? Baba inakuaje leo, inakuaje? Yaani mtu anachanganyikiwa kisa umechelewa kutuma nini? Kwa sababu ya ile moyo wa ibada. Sikizeni niwaambieni kitu. Kati ya kitu Mungu anachompa nafasi mtu ni moyo wa ibada. Na kati ya mtu anaweza kapoteza nafasi ni kukosa moyo wa ibada. Moyo wa ibada usidhanie vinaishia hapa. Moyo wa ibada vipo hata kwa Mungu. Ukifungua ile Isaya 43. Isaya 43 nitakuwa namalizia hapo. Isaya 43 mstari wa 4. Unasemaje? Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa angalia, ile ni position. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kupendwa, ni nini hiyo? Nafasi. Kwa kuna watu ni wa thamani mbele za uso wa Bwana na wenye kupendwa. Niliwaambia kule Mbutu na nikatangaza na viongozi. Hata hapa muona matangazo yetu. Tumesema hivi, ibada inaanza saa 10 halafu na kuendelea. Mbutu tukasema ibada inaanza saa 4 halafu na kufanya nini? Kwa sababu gani? Wenye moyo wa ibada huwa hawaangalii muda. Mtu asiye na moyo wa ibada ni mwepesi kukereka muda unapopita. Anaangalia, jamani, hivi ibada inaisha saa ngapi hivi? Saa 10, saa 10, saa 10:30. Wanaongeaga hivyo hivyo kama primary pale. Hata mimi nilikuwa mtaalamu primary, mwalimu anafundisha napiga story tu. Na huwezi kugundua. Piga story na jamaa yangu yuko hapa. Mnamuelewa mwalimu kweli? Ya hata simuelewi jamani. Mdomo huwezi kugundua. Changanya. Ya na mimi. Mdomo huwezi kufanya nini? Tunamngonga nani? Ameingia na mahesabu yake mengi, magaswima nini, desimali, toa, jumlisha, toa, fanya hivi. Mnamsema hapo. Na wapo waumini ambao shule kama vile na wewe huku wamekaa. Mchungaji anamaliza saa ngapi? Anamjibu hata mimi simuelewi. Na mwingine aka saa mchungaji anafanya kazi kweli? Yeah. Hamna saa pale. Kisa umechelewa. Sasa kuua hiyo kitu. Ila mtu mwenye moyo wa ibada ukisema amina anasema kiendelea kidogo. Asiye na moyo wa ibada ukisema amina anasema afadhali. Kwa mwisho wa ibada tunapopigaga makofi hivi huwa tunaelewa. Mwingine anasema uwi bora amemaliza. Sawa sawa. Na mwingine anasema somo la leo lilikuwa. Tunaelewa kwamba umo unajigawa mwenyewe mchungaji. Unajua 18 wamesema bora amemaliza, 36 ibada ilikuwa nzuri, umehubiri kidogo leo. Yaani kila mmoja anajipiga, lakini makofi yote yanaenda. Mnadhania sio wajinga, tunajielewa. Unajiongeza na akili za binadamu na mafuta yanakusaidia. Lakini humo mgawanyo ule huwezi ukaukimbia. Kwa sababu katika kanisa sio wote na mioyo ya ibada iliyoumbika.
Moyo wa ibada hauigizwi. Moyo wa ibada ni kitu halisi kinachozaliwa. Kwa kuna mwingine moyo wa ibada umeshazaliwa, mwingine bado. Sawa sawa? Sasa nataka nikupe kitu cha ajabu sana. Kuna watu ambao unawekea mikono wanapona. Kuna wengine unawekea mikono, Roho wa Bwana anakuambia simponye huyu kwanza. Namuuliza Roho wa Bwana kuna nini? Anasema na utafuta moyo wa ibada kwake. Kwa wengi wako kwenye vifungo, anafuata anauliza, mchungaji, mbona yule umemnenea limetimia, mbona mimi halijatimia? Tukio ni moja, lakini vyanzo vya kesi yenu ni tofauti. Huyu yeye alivamiwa na mapepo. Baada ya kuombewa yale mapepo yanafanya nini? Kesho akienda kugusa anafanikiwa. Lakini kuna mwingine amebanwa pale, mchungaji anaomba kila siku, hali ni kama jana. Ni kwa sababu gani? Huyu mtu kinachotafutwa ni moyo wa ibada. Kuna watu wengine wamejiweka kwenye cage wenyewe. Kwa sababu gani? Wamekaa hivi. Unaona hapa, kuna mwingine amekaa hivi. Mdomoni anasema amen, kwa kweli Yesu ni Bwana. Ndani anasema yani siku Bwana atakavyonijibu. Mahali hapa nitakuwa napangalizia Instagram, sitakanyaga. Sasa kipindi wewe unajiongelesha hivyo, utajiongelesha wewe, unajua ni siri, lakini aliyekuumba yeye hafichwi na chochote ndani yako, anaelewa kwa anakutuliza. Unatulizwa, utavuta mguu, utavuta moyo wa ibada utakavyoumbika, unaanza kutembea hujijui nilianza kutembea lini. Kilichokuwa kinatafutwa ni moyo wa ibada. Kwa kuna watu mahali hapa, usijiulize ninakosea wapi, jibu haujakosea mahali. Kuna moyo wa ibada Mungu anautafuta ndani ya mtu. Kwa hiyo anza wewe mwenyewe kujitengeneza kwenye mkao fulani hivi ambao kile kitu ndani kitazaliwa chenyewe chenyewe, na huwa hakilazimishwi. Na watu wengi wanakuwa kwenye pressure. Mtu anakuja anasema, mchungaji, nipo tayari kwa lolote, nipo tayari. Yaani unajua amechanganyika, kuna kitu kimemshikilia hapo, yuko tayari kusema kesho mlima twende, kesho kutwa twende, kesho kutwa twende. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimefanya nini? Mungu anajua hichi kitu nikikitoa tu, fellowship hakuna tena. Ushirika ndo anaotafuta. Kuna ndugu yangu mmoja akawa ananiuliza, nilipost picha moja niko usiku kule mlimani polini kule. Akaniandikia dadangu mmoja, huogopi nyoka hapo? Huogopi nyoka hapo? Akasema hapo pembeni pana nyumba yoyote? Nikamwambia huu mlima nyumba ni ya kwetu tu. Waliofika mlimani wanajua kuna nyumba nyingine pale. Ni ya kwetu tu. Kwa tuko huko na niko tena niko mbali na hata hiyo nyumba yetu. Niko poli. Alafu mtu anauliza, una moyo? Nikasema umesahau kuendelea pale kwamba nina moyo wa ibada. Kwenye notes zako nimemaliza kila kitu. Moyo wa ibada upo tayari kufanya jambo kwa ajili ya nani? Usipokuwa na moyo wa ibada kila kitu nang'ang'ana. Mchungaji ananiombea. Nisipoenda kanisani ataona kama sipo serious. Acha niende tu bwana. Unakuja kanisani ili mchungaji aone huko bado moyo wa ibada hujafanya nini? Umekuja kwa ajili ya kumridhisha mchungaji. Lakini kama moyo wa ibada umeumbika, unaenda unafanya nini? Naenda wapi? Kama moyo wa ibada haujaumbika, umenipata? Moyo wa ibada ukifika wakati wa ibada unarisitisha akili yote na plani zote. Huo ni moyo wa nini? Moyo usipokuwa moyo wa ibada, kuna watu wengi hapa tunakuwa hawatupo pamoja. Yuko hapa anapanga mafaili ofisini. Unakuta nilichomeka oh. Okay. Anashtuliwa na hallelujah. Amen. Hana shida.
Dakika moja hapa, dakika 10 nyumbani. Yupo mwili wake ameuachia kwa mchungaji. Mchungaji wewe niangalie tu. Na kuna watu anakufanyia kabisa hivi. Yeah. Na unaona anajitingisha hivi kama anashindilia. Unaona yale magari anayejazaga petrol station hadi watu wanashindilia mafuta yaingie. Ukuta anatingisha kabisa na mguu hivi. Alafu na midomo inacheza cheza, sema aise huyu koroni ananena hadi kwa lugha wakati nafundisha. Unaweza ukaiza na mareketa bakata da. Kumbe anawaza Mungu wangu, Mungu wangu. Na anawaza mawazo mabaya pia. Anauma mke wake au mume wake anamwambia mbwa lile sijui limerudi leo. Lile mbwa sijui limerudi limelewa leo. Na yupo kanisani. Unaweza ukaona kama tunaongea vitu vya nadharia, lakini vipo. Watu wengi huwa hawana moyo wa ibada. Nawaambia hii kitu ni watu wengi hawana moyo. Nataka kitu kimoja. Nataka moyo wako uamue kufanya mabadiliko leo. Sawa sawa? Uamue kufanya mabadiliko. Ninaomba hizo notes ukifika nyumbani uzirudie tena, pointi moja baada ya pointi nyingine. Nimemaliza.